Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa karimu. Ni Ijumaa ambayo imekuja na neema kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla yote, waandishi wa habari, na kuombeni pelekeni ujumbe hiki ambacho nitachoongea, japo kwa muda mchache sana, mtanisamehe sana. Leo siku ya Ijumaa, wenye imani ya Kiislamu wanatakiwa wakafanya ibada, lakini pia wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya ibada, lakini pia niwahusie wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia nafasi ya kufuturisha, basi akaenda kufuturisha katika sehemu sahihi na wakati sahihi na watu sahihi ambao wanahitajika wale kufuturishwa. Wako watu maskini Mbagala, wako watu maskini Kisemvule, wako watu maskini Buza, wanahitaji kufuturishwa. Lakini leo tumekuwa na taratibu ambazo mimi naamini si maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamchukua KISUGU na kwenda kumfuturisha aliyakuwa na nafasi, tunakosea. Ete maneno shehe.
Shemikoi, tuanzie hapa. Jana kwa kuna mchezo Singida Black Stars na Young Africans. Young Africans kashinda, ila stori ikawa kwa Allan Okello. Baada ya dakika 330 anakuja kupachika bao tena kwa hisani ya Prince Mpumelelo Dube kuachiwa ile mkwaju wa penalty.
Moja niseme siku zote mwanadamu mkweli ni yule ambaye anayekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikuwa shuhuda wa kushuhudia hiyo mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na Singida Black Star. Ni mechi ambayo tayari ilikuwa inatoa taswira nani anakwenda kupata matokeo.
Kiaje Shemikoi?
Leo hii unapokwenda kuizungumzia Singida Black Star, unapokwenda kuzungumzia Dar es Salaam Young Africa, siku zote mimi nasema kuna Yanga A na kuna Yanga B. Ninyi waandishi mtakuwa mashahidi, kabla hii mechi mimi niliwahi kuzungumza na nikasema ni mechi ambayo tayari unaweza ukatabiri matokeo yake. Ni mechi ambayo haina mvuto na wala haina asili ya ligi ya NBC. Mimi jana nilijikita sana kuangalia mechi ya Azam dhidi ya Prison ya Mbeya. Moja ni mechi ilikuwa nzuri, ni mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, ni mechi ambayo imekwenda kutoa taswira ligi ya NBC. Lakini leo ukiniuliza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Star, sitakuwa na maoni mengi ya kuzungumza kwa sababu ni mechi ambayo mimi naamini ilikuwa inakwenda taswira nani alikuwa anajulikana anakwenda kupata matokeo.
Na sio kweli.
Waandishi wa habari, tuseme kitu kimoja. Yawezekana kuna mambo leo kwa sababu tunapata content tukafurahia, lakini mambo haya hayaendi kujenga misingi mizuri kwenye football ya nchi hii. Mpira unaongozwa na vitu viwili, kuna sheria 17 alafu kuna kanuni. Kuna sheria 17 alafu kuna nini? Kanuni. Sheria 17 zimetolewa na wenye mpira wao, shirikisho la mpira wa dunia, kwa maana nini? FIFA. Kanuni tumepewa nafasi ya mashirikisho kwenda kutengeneza kanuni, kanuni ambazo tukienda kutengeneza zisiwe kali na wala zisiwe kubwa kwenda kuzipita sheria 17 za mpira wa miguu au kanuni za mwenye mpira wake, kwa maana ya nani? FIFA. Ninyi waandishi wa habari ndio mnaweza mkajenga taswira sahihi ya football ya Tanzania, na nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkatengeneza mkabomoa mpira nini wa Tanzania. Msifurahie vitu vinavyofanyika. Kanuni zenye mpira wenye mpira wao zipo. Mtu mmoja haruhusiwi kwenda kusimamia vilabu nini viwili ambavyo vinavyoshiriki kwenye ligi moja, ndio sivyo? Kanuni zipo. Kwa hiyo leo tunapokwenda kuruhusu mtu mmoja akawa na uwezo wa kubalance kwenye vilabu viwili ambavyo vinashiriki kwenye ligi moja kwa maana ya NBC, haki itakwenda kutendeka. Mpira hauhitaji huo, mpira hautaki hiyo. Tusaidiane basi, tuseme ili tuone namna ambavyo tunatengeneza football yetu. Leo hii waandishi wa habari, baadhi yenu sio wote, muko kwa ajili ya kutafuta content. Tusaidie mpira. Tunapokwenda kusaidia mpira ndipo ambapo tunapokwenda kusaidia nini? Nchi. Nchi inakwenda kufanya maandalizi ya AFCON 2027. Hiki kinachotokea kati ya Yanga na Singida, waandishi hamsemi. Semeni kwa kusaidia mpira. Semeni kwa kuisaidia nchi. Leo hii mimi naamini M15 mkatengeneza misingi mizuri kwenye football. Nyinyi hata mkiacha hiyo kazi, wale wanaokuja kwenye kazi na kwa rahisi kufanya kazi zao. Tusifurahie hiki ambacho kinachotokea leo. Huwa nasema mara nyingi, na hii siriachi, nitaenda kusema mpaka naondoka katika hii dunia, kwamba Tanzania kuna ligi mbili kwenye ligi ya NBC.
Kuna ligi
Mbili kwenye ligi ya NBC.
Nani na nani?
Kuna ligi ya Yanga na kuna ligi ya timu 15.
Yanga kiaje hapo Mikoi?
Leo hii mwanadamu gani mwenye akili timamu hawezi kuotea matokeo ya Yanga na Singida pindi endapo anapokwenda kucheza? Mwenye akili timamu. Lakini
Kuna wengine hawana akili.
nilikuwa namsikia rafiki yangu, mdogo wangu nampenda sana. Mara nyingi sipendi kuwataja watu majina yao kwenye media, lakini kwa sababu mdogo wangu namuweza atanisamehe katika hili. Kuna mtu mmoja anaitwa Kabwe. Alizungumza na akasema kile ambacho kilichokwenda kutokea, na kweli kile alichozungumza ndio kimeenda kufanyaje? Kutokea. It's not fair. Sio sawa. Leo waandishi, kwa sababu nanyi wanadamu mna timu zenu mnazipenda. Inawezekana katika timu mbili za jana zilizocheza, moja ya timu yako imepata matokeo unafurahia, lakini si kazi ya uandishi.
Sasa hapa Mikoi Kisugu, mwenye makosa ni nani hasa? Manake wameruhusiwa
Wenye makosa ni sisi tunaofurahia kile ambacho kinachotokea. Kama hatutaki kutokea, twendeni tukiseme, tuonyeshe vidole. Wale ambao tunaonyesha vidole kwa muda wataona nini? Wataona aibu. Football inakosewa kwenye nchi hii. Haiwezekani. Kuna mtu alizungumza, huyo simtaji jina, alisema Okello anaenda kushinda hii mechi, kafunga kufunga.
Kwa msaada, lakini
Iwe msaada iwe kabebwa, kafunga kufunga.
alishinda mkwaju wa penalti.
Yule aliyesema kabla ya mechi tunamweka kwenye fungu gani? Waandishi sio mnafurahia tu. Huwezi ukatengeneza tawi ndani ya tawi kwenye ligi moja.
Huwezi?
Leo Singida United, mdogo wangu Masanza atanielewa, ndio timu pekee mwaka juzi imechezesha kikosi B kwa ajili inacheza na Yanga na Yanga akapata matokeo. Nani anabisha? Ndio timu pekee Singida inakwenda kukutana na Yanga Zanzibar. Mwalimu anafukuzwa kwa sababu amekataa kutoa mbinu ya kikosi kwa bwana mkubwa aliyetaka kikosi kinachoanza dhidi ya Yanga. Tuzo anajua kwa sababu ya unafiki wake tu hataki kusema. Alafu leo unategemea ukafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Katu abadan bin Jalali ikram bismi rabbikal ala. Kwa staili huwezi kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Huwezi. Mimi wanadamu wote duniani nawaheshimu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyewaumba. Lakini moja katika wanadamu mimi nawaheshimu zaidi ni yule ambaye mwenye mamlaka namba moja wa nchi. Na Mwenyezi Mungu ameshasema katika Qur'ani, ameshasema katika Biblia, waheshimuni wenye mamlaka na madaraka waliokuwepo wapi? Madarakani. Mimi namheshimu sana rais yoyote aliyekuwa madarakani kuitwa huyu nani? Rais. Namkumbuka rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Aliwaambia na alisema, mkitaka klipu ni wapi kwenye simu yangu? Alisema, wewe ukinikasirikia mimi Kisugu utanionea tu. Alisema mnashinda, lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Alishaambia basi.
Wewe wakati hujaanza kazi ya uandishi wa habari, wewe kawabe.
Ishaanza.
Sugu, hata rais wa Yanga pia unamheshimu, si rais naye?
Wenye mamlaka na madaraka waliokuwa madarakani. Biblia ukasome tuzo.
Sheikh Mikoi Kisugu, tuangazie hapa mchezo unaofuata wa NBC ni dhidi ya Singida Black Stars, na kiungo wa Singida Black Stars Khalid Aucho kapata msamaha bana.
Kwanza niwapongeze sana sana zaidi ya sana management ya Singida kuona namna ambavyo wanakwenda kumfungulia mchezaji, kwa sababu tunajua kucheza football ndo kazi yake. Ili aishi maana yake lazima acheze mpira. Unapokwenda kumfungia mchezaji aliyekuwa anajua football ni kazi yake, maana yake kuna hali halisi ya mambo unakwenda kufanyaje? Kumkosesha. Lakini pili, nawapongeza kwa sababu wameamini wanakwenda kukutana na timu bora. Ili wao lazima wapate matokeo, lazima wawe na kikosi bora. Moja ya kikosi ili kuwa bora kinatengenezwa na aina ya wachezaji uliokuwa nayo. Moja katika wachezaji bora ambao mimi nawakubali katika nchi hii, midfield wa kigeni ni Khalid Aucho. Kwa hiyo kuwepo katika siku ambayo wanacheza na Simba, nasi Simba tunajua tunakwenda kucheza na timu bora.
Kwa hiyo ni faida kwenu hiyo.
Maana yake tunaamini Simba na Singida kutakuwa na ushindani wa hali ya juu.
Itakuwa mechi ya ligi kuu.
Hautakuwa mchezo kama wa jana Mekoi.
Mimi naamini moja katika timu bora Zimesajili vizuri Singida. Na mwaka huu Singida imeingia kwenye history katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tumeona namna ambavyo ushindani Singida aliyokwenda kutoa katika mashindano ya shirikisho. Sasa leo ni wape homework waandishi wa habari. Tutafute CD za Singida alivyokuwa anacheza shirikisho dhidi ya Stellenbosch. Mimi ndio mechi ambayo imenivutia. Siku Singida anacheza na Stellenbosch, ndio siku Dar es Salaam Young Africans anacheza na nani? Al Ahly na nani?
Ala.
FAR Rabat. Ndio na FAR Rabat. Ndio siku hiyo. FAR Rabat na Al Ahly, kati ya Al Ahly au FAR Rabat ndio.
Barabas.
Mimi nikasema leo naiangalia Singida kwa sababu ni timu ambayo naona ina quality kubwa na ushindani mkubwa. Lakini leo chukua Singida ile na Singida ya jana linganisha.
Shemikoi, kuna baadhi ya
Tulia kwanza, mbona haraka? Najua unaumia, lakini kwa sababu umechagua kazi ya waandishi wa habari wewe vumilia. Mimi nasema kilichopo sio ukota. Kwa hiyo naamini mechi ya Singida na Simba ni mechi ambayo hakuna Mtanzania mwenye akili timamu atatamani kuikosa hiyo mechi, kwa sababu anajua anakwenda kuangalia mechi ambayo ina hadhi ya ligi ya NBC, anakwenda kuangalia mechi ambayo ina ushindani mkubwa, wanakwenda kuangalia mechi ambayo haitabiriki. Maamuzi dakika 90 ndio utakwenda kujua nani amepata matokeo.
Mwamuzi
Maamuzi ya dakika 90 ndio utakayekwenda kujua nani amepata matokeo. Sio mechi ambayo unaweza ukasema fulani kesho anakwenda kufunga na kwenda anakwenda kufanyaje.
anakwenda kufunga.
Jana ndugu yangu rafiki yangu, japokuwa aliniahidi nikifika Zanzibar nimtafute, atanifuturisha akanikimbia. Mudathir haya, bonge la midfield, anafunga goli kama imamu anaswalisha Isha jana. Yuko peke yake. Mwamuzi anamwambia funga.
Walete kati.
Kuna muda Mungu anasema tumuelewe na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mifano duniani ipo. Nenda kachukua mifano ya goli la jana. Mimi nimeona tu kwenye simu kwa sababu sikuangalia. Goli anafunga Mudathir haya. Nenda kachukua na goli ambalo Dar es Salaam Young Africans anafungwa na Simba, mwamuzi anakataa kalinganishe.
Kuna kitu tutapata hapa.
Sijui unaniuliza mimi.
Shemikoi Kisugu, inasemekana kuwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wanasema hasira zao wanaenda kuzimaliza kwa Singida Black Star.
Niwapongeze katika hilo kwa sababu siku zote kazi ya mshabiki ni kuiombea dua timu yake kufanya vizuri. Na hapa niwaambie mashabiki wa Simba, hakuna kipindi ambacho tunahitaji kutoa support katika timu yetu kama kipindi hiki. Liko jambo kwenye ligi ya NBC imetokea, waandishi wote hamjaliona na hamjasema. Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC mechi 6 zote kacheza ugenini. Mnasema nyinyi? Mwandishi aliyesema nyosha kidole nimpe 20,000. Njoo huku nyuma watu wakuone.
Hiyo.
Mechi 6, timu moja inayoshiriki kwenye ligi ya NBC. Mechi ya kwanza na Prison waandishi tumecheza wapi?
Dodoma away.
Mechi ya pili na Dodoma Jiji tumecheza wapi?
Dodoma away.
Mechi ya tatu na Yanga tumecheza wapi?
Away.
Mechi ya 4 tarehe 11 na Singida tunacheza wapi?
Away.
Mechi ya 5 na TRA tunacheza wapi?
Away.
Mechi ya tarehe 19 ya mwisho na Pamba ya Mwanza tunacheza wapi?
Away.
Nani mwandishi amesema? Mmesema hilo?
Wapanga ratiba lakini wanaelewa.
Sawa, nyinyi wajibu wenu mmesema. Mmehoji.
Kwa nafasi yetu tumehoji.
Lakini sisi kama Simba kwa ukubwa wetu hatuna sababu ya kulalamika. Tuendelee kukaza mkazo, tuendelee kupambana kwenye dua yetu, dua na sala. Mimi naamini kwa ubora na uwezo mkubwa tuliokuwa nao Simba Sports tutakwenda kufanikiwa.